Gavana wa kaunti ya Nairobi Mike Sonko ianze tarehe 27 mwezi Septemba. Sonko anakabiliwa na mashtaka ya ufisadi yanayohusu zabuni ya 14.1 ama zabuni 14.1, ambapo pia wakati huo huo kesi ya mchunguzi wa kibinafsi Jane Mugo anadaiwa kutishia kumuua Deepa Shah imeahirishwa hadi tarehe 12 mwezi Julai. Tarehe mpya za kusikizwa kwa kesi ya ufisadi inayomkabili aliyekuwa gavana wa kaunti ya Nairobi Mike Sonko zimewekwa. Kesi inayomkabili Sonko itaendelea tarehe 27 mwezi Septemba. Sonko anakabiliwa na mashtaka ya ufisadi yanayohusu zabuni ya shilingi milioni 14.1. Mashahidi wawili wa upande wa mashtaka waliopewa ulinzi wametoa ushahidi wao, huku ushahidi watatu akitarajiwa kuendelea kutoa ushahidi wake baada ya kusimamishwa wakati wa kikao cha hivi punde cha kesi hiyo. Hakimu Thomas Nzioka aliagiza ombi la mkurugenzi wa mashtaka la kutaka kuwasilisha ushahidi zaidi kwenye kesi hiyo dhidi ya Sonko na washtakiwa wenza lisikizwa tarehe 31 mwezi Agosti na hakimu Peter Ooko. Wakati huo huo, kesi dhidi ya mchunguzi wa kibinafsi Jane Mugo kuhusiana na madai ya kutishia kumuua Deepa Shah iliahirishwa baada ya upande wa mashtaka kusema hawakuwa na mkalimani mahakamani. Hakimu Martha Mutuku aliagiza kesi hiyo isikizwe tarehe 12 mwezi Julai. Mugo yuko nje kwa dhamana ya shilingi 100,000 pesa taslim. Nikiripotia Darubini, jina langu Sarafina Robi.